Mimi naangalia kwenye upande wa timu wangu, siangalia kwenye upande wa timu nyingine, naangalia kwenye upande wa timu wangu. Tunacheza kesho, kesho itakuwa kama finali ya kwetu because tunataka tutashinda, tuna qualify.
Mwaka huu 2021, Chirwa kama Chirwa amejipanga vipi kwenye masuala yake ya soka?
Kwanza namshukuru Mungu, lazima nijipange because soka ni kazi yangu, lazima nijui kitu nakifanya uwanjani chini faida kwenye timu na kwenye familia na kwenye mwenyewe. Lazima nifanye kitu kila chiko faida kwenye timu na kwenye mwenyewe binafsi.
Ukiwa kama mgeni Tanzania na una miaka mingi huko hapa, soka letu unaliona wapi? Soka la Tanzania.
Soka siwezi kuongea sana soka ya Tanzania because kuli vitu vinafanyika, vitu tofauti haviruhusiwi kufanyika, vitu vinafanyika, so siwezi kuliongelea sana. Naweza kuongelea kwenye timu yangu, tufanye hichi.
Timu yako Azam FC kwenye upande wa ligi mlianza vizuri, lakini mnaenda ukingoni hivyo hivyo, lakini bado tofauti na spirit ya mwanzo. Nafikiri ukiwa kama mchezaji kwa umo na ulikuwepo mpaka sasa hivi, kitu gani unakiona?
Mbona ligi bado kuisha, hiyo ligi bado inaendelea, bado tunapambana. Kila mtu anajua tuko kwenye vita, kila mtu anajua Yanga inakutana na timu pinzani, inakuwa ni vita, inakuwa kama final. So kila mtu anajua Azam inataka nini.
Chirwa, umekuwa Tanzania kwa muda mrefu kidogo. Ni kitu kipi ambacho unaona ni tofauti soka la Tanzania na Zambia au Zimbabwe ambapo ushacheza?
Tofauti kitu naweza kusema kitu kimoja tofauti ni kwenye matimu. Kwenye matimu kama ushakuta timu iko kwenye mazingira mazuri na kila kitu utasema kila kitu chiko vizuri. Chiko vizuri. Mazingira ya matimu tu, kuli mazingira ya kuli matimu ya nasafa maybe uchumi hana hela, but timu yetu sisi iko vizuri. Tunawashukuru viongozi wanapambana kwenye timu yao. Sisi watu waoneshe kupambana kwenye timu yao.
Unauzungumziaje ushindani wa namba katika timu yako ya Azam ukiwa kama sasa hivi unaongeza wachezaji wengine tena katika dirisha dogo la usajili?
Ushindani lazima unakuwepo. So mimi nishacheza mpira muda mrefu, ni experience player, so lazima nitumie uzoefu wangu. So kila timu ushindani utakuwepo.